One, two. Yes, one, two. Nasi basi tumekukaribisha sana, ujihisi ukiwa mahali pa sawa na ujihisi mahali pa baraka. Wale unaendelea kutune in, karibu. Majina yangu ni vile unavyoona hapo, naitwa APOSTLE JOSHUA na niko hapa mji wa Gachie. Kwa hivyo tunakukaribisha, mimi na rafiki yangu huyu na pia ndugu yangu mwingine ambaye niko na yeye hapa. Hatuko hapa tu kwa sababu ya kuleta drama, tuko hapa ili tulete Mungu na tulete mafundisho ambayo ni mafundisho yako na Mungu. Kwa hivyo wale ambao uko pale ungependa kufuatilia vipindi hizi, ni za baraka sana kwa maisha yako. Napenda nimkaribishe ndugu yangu apate kuwasalimia na atuingize kwenye kipindi. Karibu sana my brother.
Okay, asante. Basi namshukuru Mungu sababu ya wakati mwema ambao Bwana ametujalia tuweze kuongea na nyinyi mahali popote mnapotupata mkiwa. Kwa hivyo tunawakaribisha katika mazungumzo ya kibibilia ambayo tutakuwa nayo, na tutakuwa tunazungumzia kuhusu vipindi vya jangwani ama maisha ya jangwani ama ukipenda life in wilderness. Na katika hiyo topic ambayo tunazungumzia, nina imani kwamba itakuwa ya msaada sana katika maisha yako, ni kwa maana watu wengi wako katika hizo vipindi vya jangwani na saa zingine wanashindwa kujielewa ni jinsi gani watatumia kutoka kwa hizo vipindi za jangwa, ama watafanya namna gani ili waweze kujinasua kutoka kwa hizi vipindi za jangwani. Kwa hivyo ukiwa pale nyumbani, ukiwa unasafiri, ningalipenda tu utupe dakika zako chache tuwe wa msaada kwa maisha yako na Mungu atakubariki. Ukiangalia katika maisha ya kiroho, kila mtu anakuanga na hiki kipindi cha jangwa. Kila mtu hupitia katika kipindi cha jangwa. Ukiwa umeokoka, ukiwa haujaokoka, lazima kuna wakati utapitia kwenye kipindi cha jangwani. Pia ukiwa mchungaji, kuna kuanga na kipindi cha jangwani. Maisha ya kifamilia pia kuna kuanga na kipindi cha kupitia jangwani. Kwa hivyo tukiwa na Mtume Joshua hapa, tutakuwa tunanguzia mambo kadha wa kadha kuhusu maisha ya jangwani na vile mtu anaweza akatoka jangwani. So nilipenda tu ni mpashe ama nimpishe mtumishi wa Mungu aweze kutuintroduce kwa maandiko na kisha baadaye tutakuwa tunaendelea.
Pande hii wale watu ambao mnakaa Shangoka Road, Kiuna Road, tunakaribisha hapa na itakuwa ni baraka sana.
Asante.
God bless you.
Mtumishi wa Mungu umesema umezungumza kuhusu kupitia jangwani na ukasema
God bless you. Shalom.
Njaa katika taifa la Israeli, na mwenye aliamurisha Wagibeoni wauawe ni Sauli na hayupo. Na maanisha aje mtume? Kuna watu wako kwenye makaburi saa hii, but kile walifanya kwa mboma za watu up to now kinaongea.
Yes. Yes.
Kile walifanya kwa maisha ya watu up to now kinaongea. Hebu nikupee mfano, upate tu kuna mtu mchawi Aliongea akasema hii familia haitakajainuka mtu, na huyo mchawi saa hii afe na azikwe, lakini yale maneno hayajafa, yako kwenye anga.
Yes.
So family ina operate under the realm of wilderness sababu ya maneno aliyefariki.
Because of mchawi.
Yes. Family ina operate. Angalia tu, kuna familia utakuta kwa mfano ilisemekana hakuna msichana atakuja kuolewa. Na ukiangalia kuna wasichana sita ama saba kwa hiyo mboma na wote hawajaoleka, but wamezalia kwa hiyo mboma.
Yes.
Reason being, kuna neno lilizungumzwa miaka ya zamani na mtu aliongea akasema hii familia haitakaja Inuka mtu.
kuinuka mtu.
So unapata yule msichana atajaribu kuingia katika mahusiano inayoelekea kwa ndoa, badala ya aoleke, inaelekeanga kwa kupata mimba, na si mmoja ama wawili. So unapata hii familia iko kwa wilderness ya lack of marriages, hakuna ndoa, hakuna ndoa hata moja. Hii ni wilderness.
Yes.
Na mwenye kusababisha alikufa hata kabla corona haijafika na alizikwa.
Yes.
Alikufa kabla hajawekewa curfew.
Yes. So inahitaji mtu aliye na revelation, mtazamaji wetu. Inahitaji mtu aliye na revelation ya chanzo cha shida ya hii mboma ni nini. Maana tukisema tukate mti juu, bado huo mti utachipuka.
Kuna mizizi.
Kuna mizizi. Inahitaji mtu aliye na mafuta ya Mungu aelewe mizizi ya hii mboma ni jambo hili, na badala ya kukata mti ang'oe ile mizizi inayosababisha haya mambo, ndiyo anga ifunguke. Kutoka kwako kwa jangwani kunahitaji Musa aliye na ufunuo ya kwamba tunaenda Kanaani.
Yes.
We are not operating tu kwa wilderness.
Yes.
Inahitaji mtu aliye na revelation tofauti na kile uko nacho.
Maono.
Yeah.
Maono.
Ukikosa mtu aliye na maono, ukose mchungaji aliye na maono, utakaa kwa anga moja mwaka nenda mwaka rudi. Utakaa kwa shida moja mwaka nenda mwaka rudi. Unahitaji Mungu akuunganishe na watu walio na revelation. Si hapa ulipo,
sio hivyo unavyofikiria.
Na si usichukulie mambo juu juu. Lazima kuwe na mzizi wa whatever you are passing through. Ukiangalia, I think utanikonfirmia Mwanzo chapter number 49 verse number 5.
Verse number 5.
Nikonfirmie Mwanzo 49 verse number 5.
Yes.
Ukiconfirm Mwanzo chapter number 49 verse number 5, kuna maneno hapo pia yamezungumzwa.
Yes.
Na ukiangalia hayo maneno vizuri, utaona kwamba huyu ni Yakobo. Anabariki watoto wake,
Anawanena.
Anawanenea kile kitakachowapata siku zijazo.
Yes.
Na hii baraka aliyokuwa anabariki, anaelekea kufa. Akasema hivi, Yakobo akawaita wanawe akisema, kusanyikeni ili niwaambie yatakayowapata siku zijazo.
Yes.
Sasa ukiangalia katika mstari wa 5, wa 5 tu peke yake ndio nataka uangalie vizuri. Anasema kwamba mstari wa 5, Simeoni na Lawi ni ndugu, panga zao ni silaha za jeuri. Ningalipenda tu tuendelee tufike kwa Ruben.
Yes.
Mahali ambapo anaongea habari za Ruben.
Ruben ni 3.
Verse number 3 inasema, Ruben ni mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu na malimbuko ya uwezo wangu. Umewapita wengi kwa ukuu na kwa nguvu. Huo mstari mwingine.
Umevuka, umekuwa kama maji
yavukavyo mpaka. Basi nawe Utafana tena, yani hautanawiri, kwa sababu ulikipanda kitanda cha baba yako ukakitia unajisi.
Utaendelea tena.
Alikipandia kitanda changu.
Kitanda changu.
Huu mstari mwingine. Umeona ameambiwa asije akanawiri, ameambiwa na baba yake asije akanawiri, Yaani na kwamba aliwekewa limitation.
Akakuwa. Ameng'olewa katika mamlaka.
Huyu mtu hata atembee, ako na title lakini haifanyi kazi.
Hakuna
That is why tuko na watu wengi wanaitwa apostles na hawana impact. Kuna watu ambao ni wafanyabiashara wakubwa hawana impact. Ni kwa maana kuna mtu aliongea maneno kwenye anga na hii maneno ikapata mizizi, hii maneno ikapata nguvu. Ningalipenda nikiongea hivyo unikonifamie, huyu ni Jacob ameongea na ameongea kwa mtoto wake anaitwa Ruben. Na that is why Ruben aendelei, watoto wake hawaongezeki, kizazi chake akiongezeki. Ilibidi kukuwe na mtu aliye na revelation.
Deuteronomy.
Ukiangalia Deuteronomy chapter number 33, nikonifamie verse number 6.
Deuteronomy 33 verse
Chapter number 33 verse number 6. Ilibidi kukuwe na mtu aliye na revelation ya kwamba familia ya Ruben haiendelei, familia ya Ruben haikui, iko Stagnant, iko kwenye jangwa.
Haikui, iko kwenye wilderness, iko kwenye jangwa. Rubeni na aishi.
Huyu ni Musa anaongea, ni Musa anaongea,
Anasema Rubeni aishi na asife,
anasema let Ruben live And not die.
and not die.
Ni kwa maana aliangalia akaona ile laana iliwekelewa juu ya Ruben
Ilikuwa inanena
Inaongea.
Inaongea hata wa leo.
Inanena kifo.
The person mwenye kuwekelea laana ni Yakobo na aliondoka.
Aliondoka.
Watazamaji wetu, nahurumia watu sana walio chini ya laana ya maneno ya mababu zao, ya manyanya zao, na hata wengine walilaaniwa na wazazi wao. Ni kwa maana Ruben amelaaniwa na baba yake, so ilihitaji, alilaaniwa na biological father, lakini ilihitaji physical, ilihitaji spiritual father Amtolee laana kwenye anga.
Amtolee.
Ilihitaji mtu wa Mungu aliye na relation ya kwamba before the death of Jacob, Yakobo aliongea laana.
Anayepata ufunuo. Something was being mentioned.
Yes, so akaona, na kwa sababu mimi nimekuwa nikiongoza hawa watu kiroho, na mimi lazima niondoe laana kwenye anga. Wakati tu aliongea, alisema Ruben aishi na asife na uzao wake usiwe mchache.
Aishi.
Kwa hivyo laana ikaondoka kwenye anga. Mtazamaji wangu, unahitaji nabii aliye na ufunuo wa anga yako. Na ukihitaji nabii akuwe na ufunuo wa anga ya kwako, lazima umfungulie anga yako. Two cannot work together not unless they agree.
They agree.
Amen.
Na ni wewe uamue kutoka kwa hiyo jangwa, maana hii jangwa ukiendelea kukaa mahali pale utazikiwa huko. Angalia watu kama akina Kora, akina Abiramu, watu ambao walipigana na Musa, mbona wakakufia kwenye jangwa?
Kwa sababu ya kuchezea mpako mafuta.
Waliamua wao hawataki kuingia Kanaani, maana mwenye anawaongoza hawakumheshimu. Wakafia kwenye jangwa, wakafia mahali pale. Ukitaka utoke kwenye jangwa, you have to respect the man of God ambaye amepewa authority kwa anga yako.
Amen.
Failure tu utarotate kwa wilderness, urotate miaka yako yote, ukute miaka ya kubarikiwa imeisha, ukute miaka ya kuinuliwa imeisha, ukute miaka ya kupenya imeisha, na hapo ndipo utakufia. Mtu wa Mungu, ushajiuliza ni kwa nini Waisraeli wengi walitoka Misri lakini hawakufika Kanaani? Kwa nini walikufia kwenye jangwa?
Because of disrespect.
Walikosa tu kutii na kuheshimu. Na hapo ndio Wakristo wengi na washirika wengi wenye tunaongoza wanashindwa kuelewa hiyo revelation.
Wanakufia.
Akiangalia mtumishi wa Mungu, badala waone ile neema Mungu amepeana, wanaona mtu ambaye wako rika na yeye, wanaona mtu ambaye huu sababu tunaishi nyumba kubwa kuliko huyu mchungaji atatuambia nini? Tuko na kazi kuliko yeye atatuambia nini? Wanasahau kujua ya kwamba hii wilderness, ile neema imewabeba ilikuwa juu ya Musa, haikuwa juu ya Dathan, Haikuwa juu ya Kora, haikuwa juu ya Abiramu. So lazima uelewe kupigana na hizi maroho kule kwenye jangwa.
Yes.
Na jambo moja ambayo itakusaidia kutoka kwenye jangwa ni kuheshimu yule kiongozi Mungu amekupa ukiwa jangwani.
Amen.
Amen. Hallelujah.
Mtu wa Mungu, nimeona watu wengi wamekuja kanisani wakiwa viwango za chini.
Amen.
Utajiri wamepata hapo hapo. Baraka wamepata hapo hapo.
Exactly.
Vipawa zao zimefungukia hapo hapo. Lakini walipoona vipawa zimefunguka, wakaondoka.
Wakakosa kuheshimu.
Walipokosa kuheshimu, wameenda na wakakaa ni kama wanafanikiwa, wakakaa ni kama wanapenya, lakini ni shetani alifumbaza macho. Baada ya hiyo, ile spiritual cover yenye Mungu alikuwa amewapea sababu wako chini ya neema, ile spiritual cover ikaisha sababu ya ile kitu tunaita grace period. Ilipoisha, wakarudi kwa kipindi cha jangwa.
Wakarudi tena jangwani.
Wakarudi ile jangwani.
Haya.
Wakati wanarudi jangwani, wenzao wenye waliacha wanaingia Kanaani. Angalia hiyo tofauti. Angalia hiyo tofauti, mtu wa Mungu.
Hao wengine wanaingia Kanaani.
Kuna wale wanaingia Kanaani sababu ya kuvumilia na sababu ya kuheshimu, lakini kuna wale bado wanakaa jangwani
kwa sababu ya kutoheshimu.
Yes, network yao haifanyi kazi because they fail to honor the anointing. Lazima uangalie hii jangwa ninaishi ni ya namna gani, ni ya namna gani. Kama kwa mfano, mtu wa Mungu, mtazamaji wangu aelewe vizuri jioni ya leo, kama ulipata kazi kupitia kwa madhabahu ya Mungu, hiyo kazi lazima uitunze kwa yale madhabahu.
Aya.
Sijui naongea na nani?
Yes.
Kama ulipata mlango wa familia ulifunguka, ulikuwa kwenye kipindi cha jangwa ya kukosa ndoa, haupati mzee, haupati mke, na ukawekelewa mikono. Hivyo ndivyo namaanisha, ukawekelewa mikono, ndoa yako ikafunguka, ukawekelewa mikono, biashara ikafunguka. Ile siku utatoka kwa madharau, kwa ile madhabahu iliyokusaidia, unarudingi kwa jangwa.
Huwa unarudi jangwani.
Unarudi jangwani.
Yes.
Ni marriages ngapi zimefail, man of God? Reason being either husband ama wife alipigana na madhabahu iliyowasaidia. Mimi kama kuna vita siwezi fanya, ni vita ya madhabahu yenye imefanya nifike mahali nimefika.
Amen.
Siwezi pigana na hiyo.
Mtu akiongea kuhusu hiyo unaondoka. One of the days nilikuwa umefanya vizuri sana mtumishi wa Mungu kuongea hivyo ama kusema haya. Nimekuwa nikifuatilia bishop wangu Bishop Lai. Na one of the days akasema mtu akanunua chakula kwa meza, waweke kwa meza na wajandae wanao kuikula kabla wajaichukua ama kabla waanze kuichukua, akasema habari za baba yake spiritual father, baba yake wa kiroho Bishop Mutua, hata kama hiyo chakula ilikuwa ya pesa ngapi, milioni ngapi, na imewekwa kwa meza, anaondoka kwa hiyo chakula, anaacha hiyo chakula, anaiacha kwa meza. Na nikajaribu sana kuuliza bishop wangu Bishop Lai, kuuliza na vile ni mkubwa, vile anajulikana na vile ana uzito, JCC kwa mikononi mwake, bishop mwenye kuhubiri bila kuongopa kama Bishop Lai aliyembatiza Apostle James Maina Ng'ang'a.
Yes. Yes. Yes.
Manake juzi leo nimekuwa nikirivaa ile kanaitwaje, Baptist card, alikuwa anaonyesha vile alibatiziwa pale.
Yes.
Nikajaribu kuangalia na nikalinganisha zile maneno ambayo alikuwa akisema kuhusu Bishop Lai. Akasema mtu hata akaniambia ni mjibu Bishop Lai, siwezi mimi Ng'ang'a kujibu Lai. Akaonyesha alibatizwa 1992 na Bishop Lai. Tangu alipotoka gerezani 1992 alikuja akapata Lai anabatiza watu na akambatiza. Akasema mimi Ng'ang'a siwezi nikaongea kuhusu Bishop Lai na siwezi kumjibu. Hata akisema kitu mimi nitanyamaza. Umesema kupiga madhabahu ama kupiga mhubiri mwenye alishai kuinua.
Ukafika ile level, mtumishi wa Mungu umetuambia huwezi kabisa kupigana na hiyo neema.
Na uwezi ukapenya.
Na huwezi kupenya bado.
Hauwezi ukapenya. Maana anga yako ya baraka ilitoka kwa yule mtu.
Huwezi kabisa kupenya.
Hizi ni vitu very spiritual.
Ay, ay.
My brother. Ni vitu very spiritual.
Kora amepigana, umetuambia Kora amepigana na Musa.
Amepigana na Musa, na Musa ndiye aliongelesha akina Kora wakiteseka, akawaambia, hebu sasa Mungu amenituma kwenu, mtoke Misri niwapeleke Kanaani. So chanzo cha hii safari ilikuwa ni Musa.
Kwa hiyo Musa ndio ali jump start safari.
Ndiye alianzisha, ndiye aliweka ngea ya kwanza. Gari haikuwa inaguruma. What are you talking about?
Ili kumaanisha mtu yote ambaye amekufungua macho, sahani ambaye amekupakulia chakula akakulisha, unastahili kumheshimu mtu huyo.
Nimekwambia kuna vita siwezi ingia, siwezi ingia. Na hii nataka nisaidie, maana najua labda kuna watoto wangu wa kiroho wananifuatilia, labda kuna watoto wako wa kiroho wanakufuatilia. Every battle with your spiritual father, mtoto wa kiroho ndiye ana lose.
Yule mtu ambaye amesoma kwako.
So long as I'm your spiritual father and you fight me,
Somebody who has learned from you. Nilisikia Apostle Wanda juzi. Mimi napenda sana kuhubiri na kusikiza wahubiri wale senior kwangu. Nilisikia Wanda juzi akisema ustahili kupiga pasta yote ambaye kuna kitu unaiba kwake. You have not make it like him. Hujafika hiyo level yenye ako Na hakuna siku utafika hiyo level ako kwa sababu ya kumpiga.
na unapiga.
Unaweza kupiga fika level ukainuka, lakini huwezi fika level ya mtu ambaye ushaikopi kitu kwake. He is always a key start. Kuna kitu unasoma kwake kila siku.
Kuna kitu nataka hapo tu vile umeongea ni kujibu kwa maandiko. Gehazi alisoma kutoka kwa Elisha, na wakati amesoma kutoka kwa Elisha, ilifika wakati Elisha akakataa dhabihu ya Naaman, na Gehazi akiwa mtoto wa kiroho wa Elisha akaenda kwa Naaman akamdanganya. Sasa angalia, hiyo ni vita ameleta ya baba wa kiroho. Akadanganya ati nimetumwa na Elisha unipe zile zawadi. Akasema nimetumwa na Elisha unipe yale manguo, maana kuna wageni amepata. Akapewa zile manguo, akapewa pesa. Na wakati alienda akazificha kwa nyumba, na akaenda sasa ati afuatane na Elisha. Elisha alimuuliza, umetoka wapi? Akasema nilikuwa nyuma yako. Elisha akamwambia roho yangu haikuwa pamoja na wewe wakati ulienda ukadanganya 1 2 3.
Na
Hapo Elisha aliambia Naaman aje? Aliambia Gehazi aje? Kutoka leo hii ugonjwa
Ugonjwa ya Naaman, ugonjwa ya Naaman na ikumalize, ikugeukie iwe yako.
Na hivyo
Akarithi ugonjwa.
Hivyo ndivyo mtoto wa kiroho wa Elisha mwenye angechukulia ofisi ya unabii ndivyo aliisha. That is why Elisha alizikwa na anointing yake. Hakuna mtu alimiliki hiyo. Alizikwa na anointing. Na nikirifaa kwa maandiko, wakati amezikwa na akaoza, kaburi lake likabaki na mifupa, kukakezea vita. Na Waisraeli walikuwa wanazika mtu, waliposikia vita wakatupa yule mtu Mbona alifufuka?
Wakatupa yule mtu kwa ile kaburi,
Jamaa alilala na anointing,
kwa sababu jamaa alilala na mafuta yake.
Hakuachia mtu, aliachia mtu anaitwa Gehazi, lakini Gehazi akakosa revelation,
Akakosa kumvumilia mpaka aondoke salama.
Mpaka wa leo. Na ukiona mtu yeyote mwenye ako na ukoma, kuna possibility ya kwamba ni mjukuu wa Gehazi, anahitaji ukombozi. Am I talking to someone?
Tumesema in every wilderness, mtazamaji wangu pale nyumbani, tumesema in every wilderness kuna mtu ambaye amefungua huo mlango, amefungua huo mlango. Na kama kuna mtu ambaye amefungua mlango kwa maisha yako, tuko sisi manabii, Tuko sisi watumishi wa Mungu, tuko tukusaidie kufunga milango.
Amen.
Maandiko inasema hivi, laiti angepatikana mtu mmoja kwenu afunge milango.
Yes. Yes. Yes.
Mika, Malakai ama Malakai 1 anasema laiti apatikane mtu mmoja kwenu.
Malakai. Yes.
Kwa nini anaitisha huyu mtu mmoja? Asemi anahitaji watu wawili. Laiti angepatikana mtu tu apatikane, kanisa mtu apatikane, wapendwa mtu apatikane, taifa la Kenya mtu apatikane, Daudi apatikane, anafunga milango, anatafuta vile anafunga milango.
Yes.
Wakati amekosa, wakati amekuwa jangwani, Israeli wamekaa jangwani sana, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, ameenda kutafuta vile anafunga milango.
Amen.
Daudi anatafuta vile anafunga mlango.
Amen.
Kwa hiyo bado tuko kwenye topic ya kutafuta vile tutatoka kwenye ule jangwa. Kutoka katika jangwa tutatoka aje? Kwa hivyo Daudi akapatikana. Hebu nisomee kitabu hicho cha Malakai, I think Malakai 1:10.
10.
Hebu tuangalie Malakai 1:10. Nadhani we may refer this Bible ya kwamba sisi hatusemi mambo yetu. Sababu watu wengi sana wale ambao wanasema pastor wanaongea hivi siku hizi ili tuwapatie sadaka. Malakai 1:10.
Yes.
Na tusome maandiko hapo tafadhali, tuwe wepesi sana wa kusoma Biblia.
Malakai 1:10. Laiti angekuwapo kwenu mtu mmoja wa kuifunga milango.
Laiti angekuwako mtu mmoja kwenu wa kuifunga milango,
Milango, msije mkawasha moto bure madhabahuni pangu.
Msije mkakuja muwakishe moto
bure.
Bure.
Laiti angekuweko mtu
mmoja.
Ati Biblia inasema kuhusu mtu mmoja, asemi kuhusu watu wawili.
Yes.
Taifa la Israeli ilihitaji mtu mmoja wa kufunga nini?
Yes. Milango.
Milango. Mtumishi wa Mungu, unajua hapa hii kitu inapendeza sana.
Very true.
In family, in every family, kuna mtu mmoja anahitajika, anatafutwa na Mungu.
Yes. Yes.
Mbingu inatafuta mtu mmoja asimamishe laana. Ile laana tuliiona kule ambayo Musa aliiachilia, Ambayo si Musa, ambayo Yakobo aliachilia, ilikuja kusimamishwa
Yes.
Na Musa.
Na Musa. Musa amekuja kusimama akasema, wewe Rubeni ishi.
Yes.
Kwa hivyo kunahitajika mtu akuja kusema wewe ishi.
Yeah.
Kuna mtu ambaye anahitajika mahali wakuja kusimamisha hiyo, afunge huo mlango wa kifo.
Yes.
Maanake Musa alikuja akamwambia Rubeni aishi, kumaanisha baba yake alikuwa amesema asiishi, ile afe. Kwa hiyo kuna mtu katika anga. Ulipokuwa ukihubiri, mtumishi wa Mungu, ulipokuwa kusema, ulisema mtu anaweza kuwa aliongea. Kuna mchawi anaweza kuwa ameongea, msiinuke, msifanikiwe, msipanuke, msiongezeke, muwe wachache, jamii yenu iwe duni.
Yes. Yes. Yes.
Yes.
Kwa hiyo tunahitaji mtu, nabii, mtumishi wa Mungu,
Yes.
Yes.
mpakwa mafuta wa Mungu, ambaye ananena katika anga, anasema na mambo inafanyika.
Yes. Yes. Yes.
Hii inanifaa nini? Amesema laiti apatikane mtu mmoja mmoja. Ile kile imenishangaza ni hiyo. Na kwa hii familia, wakati Joshua aliachilia ile laana, alifungua huo mlango peke yake, ni yeye Joshua amefungua.
Yes.
Akawaapisha watu kiapo, akasema alaaniwe, na hiyo laana ikapitishwa, ikawekwa muhuri
Na
Yes.
na wale watu ambao walio support hiyo laana. Kwa hiyo hii ni kumaanisha kuna watu huwa wanasupport mambo mabaya.
Yes.
Kuna watu wanasapoti mambo mabaya. Hata yale mambo mabaya unasikianga yakinenwa huku na watu kuhusu maisha yako, kuhusu biashara yako, kuhusu kazi yako, kuhusu ndoa yako, kuhusu vile umepata kazi.
Yes. Yes.
Hayo mambo mabaya huwa yanasapotiwa na wale watu wabaya. Manake wakati Joshua aliwaapisha, walisupport na wakatia muhuri.
Yes.
Yes.
Na maandiko inasema ikatokea kipindi cha Eli Betheli, mfalme mwingine akainuka kujenga, Kuweka misingi.
Kuweka misingi.
Aliposhughulika tena msingi, mzaliwa wa kwanza akakufa.
Down.
Alipoweka malango, haikuishia hapo.
Yes.
Alipoweka malango, akasimamisha malango, mzaliwa wa pili wa mwisho chini.
Unajua kwa nini wamekufa wote? Lack of revelation.
Maandiko inasema sawa sawa na neno la Bwana. Kwa hiyo kuna kuanga na neno.
Basi.
Kwa hivyo mambo hufanyika kwa kufuatia neno.
La Mungu.
Yes.
Ninafuatia neno.
Liwe ni mbaya. Huyo mtu alifungua mlango mbaya au alifungua mlango mzuri. Sauli alipofungua ule mlango akakufa, Wagibeoni wakaondoka. Waliishi na hasira, maana walitendewa kiunyama. Maandiko inasema muda ulipofika, Daudi akaenda kutafuta suluhisho. Maanake tumeona mtu mmoja tu ndio anatafutaga suluhisho. Mtu mmoja, one man, one man in every family. Kwa familia yenu, mtu wa Mungu, kunahitajika mtu mmoja,
Mmoja tu.
Na huyo ndio tunamwitaga breadwinner. In another language tunasema katika kila boma haikosi kuna breadwinner. Huyo breadwinner ndio wa muhimu sana kufunga ile milango ambayo inapiganga ile jamii, ambayo inadunisha ile jamii. Sasa huyo breadwinner akikosa kuamka afunge hiyo milango ya kudunisha hiyo familia, familia itaendelea kukaa katika shida, kizazi baada ya kizazi, kizazi baada ya kizazi, kizazi baada ya kizazi. Bado tumeona kutoka kwa Joshua tumeenda mpaka kutoka kule kwa Joshua kukakuwa wafalme wengi, kukakuwa nchi nyingi, kukakuwa viongozi wengi, lakini hakuna kiongozi ambaye ni wa kusimamisha ile laana. Maandiko inasema haikuishia hapo. Maandiko inasema alipojenga hiyo mji ya Jeriko, kipindi kikakuwa kirefu, wana wa manabii wakazaliwa Jeriko, wakakuja kukutana na Elisha ambaye nimesema habari zake, nimesikia ukirivaa Elisha. Huyo Elisha uliyesema ndio anakuja kuponya ile mji. Maanake wakati ililaaniwa, hata maji imekuwa machungu, imekuwa kifo, haizai matunda. Sasa wale wana wa manabii walipokuwa mji ikakuwa ndogo, sijui nini nini, vitu nyingi zikakuwa zinazaliwa huko mapooza. Akasema hiyo mji inazaa mapooza na maji ni chungu. Elisha akachukua chumvi na bakuli akaenda akaponya ile mji. Kunahitajika person knowing vile ile kiapo ilikulishwa, aende akulishe mji kiapo tena, akamwaga ile maji, akamwaga ile chumvi kwa ule maji, ile mto, na akasema Bwana anasema ameponya mji huu. Kwa hivyo mji kutoka huo mji wa Jericho umepona, lakini imekaa katika safari, katika kifo, katika jangwa, imeishi kuwa jangwa, kukuzaa mapooza kutoka siku za Joshua mpaka siku za Elisha.
Joshua Na ni muda mrefu sana.
Miaka nenda miaka rudi.
Yes.
Hebu tuambie mtumishi wa Mungu, hiyo inamaanisha nini? Miaka hiyo ikiwa mingi hivi, ni nini inasababisha miaka iwe mingi na watu hawatoki kwa jangwa?
Sasa shida ni mtu aliye na
ufunuo Ndiye hakupatikana.
Hakupatikana.
Nikiongea hivyo, naomba tu niangalilie Ezekiel chapter number 22 verse number 30.
22:30 Ezekiel.
Ezekiel 22:30. Maisha tu yako yanahitaji mtu anayeelewa kile kinaendelea. Ukiangalia Ezekiel Inasemaje, mtu wa Mungu?
22:30. Maandiko ndiyo haya hapa, inasema hivi. Katika kitabu cha Ezekiel 22:30.
Ezekiel chapter number 22
Nasema nami nikatafuta Mtu miongoni mwao.
Huyu ni Mungu. Mungu anatafuta mtu miongoni mwao
atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikumuona mtu.
Bas.
Sikumuona mtu hata mmoja.
Yaani
Haya, Mungu hakuona mtu wa kusimama kwenye zamu.
Hakumuona na alikuwa anatafuta. Sasa kwa familia pasipopatikana mtu ambaye anatafutwa na Mungu ili umasikini iishe, pasipopatikana mtu ambaye anatafutwa na Mungu ili laana ziondoke, familia itabaki chini ya laana, Itabaki chini ya laana.
Maisha itakuwa ni tabu. Aya.
Unadhania
Kuvunja hii laana yenye Elisha alivunja, unadhania ilikuwa kazi rahisi?
No.
Elisha ilibidi aache ng'ombe zake, watu wa kilima, ilibidi aache familia yake, na akaambia Elijah, "I will follow you."
No.
Mungu alikuwa anatafuta mtu aliye tayari Wa kusimama tu mahali palipobomoka, ili pajengwe.
Wa kusimama kwenye zamu. Aende akasimamie Jeriko isimame.
What are you talking about?
Ati Jeriko ndio isimame.
Kunahitajika
Imepatikana mtu wa Mungu anatafuta mtu wa kusimama kwenye zamu.
Anasema, "And I sought for a man
Who could stand in the gap?
Let me confirm in English version. Haki ya nani hiyo ni mzuri. Watu wa Mungu, watu wale ambao unatazama pale nyumbani, wale watu ambao unafuatilia.
Yes.
Kipindi hiki ni cha baraka sana. Ukijua yale mambo ambayo yanakuhusu, ukikosa kujua ni nani ambaye anatumika kwa ajili ya maisha yako leo, upate kutoka in wilderness, utakaa katika wilderness. Inasema hivi:
And I looked for someone who could build a wall and who could stand in the places where the walls have crumbled and defend the land when my enemy is about to destroy it. But I could find
no one.
Mungu amekosa tu mtu ambaye ako tayari Wa kusimama kwenye nafasi.
wa kusimama.
Na ningeomba mtazamaji wangu siku ya leo utoke kwa hiyo comfort zone. Usikae hapo familia ya kwenu ikiisha, usikae hapo mandugu zako wakiisha, wazazi wako waliisha, mababu zako wakaisha. Wewe sasa simama kwa nafasi na useme enough is enough. Kataa laana kwa mboma, kataa mambo ambayo yanajirudia.
Amen.
Simama kwa nafasi.
Amen.
Mungu anataka mtu asimame kwa nafasi. And I assure you today, ukisimama kwa nafasi, Mungu atakutumia msaada. Ukisimama kwa nafasi, Mungu atakupea backup. Huwezi simama kwa nafasi na Mungu akuache.
Amen.
Huwezi simama kwa nafasi na Mungu akuondokee.
Amen.
Ukijitolea uambie Mungu, nao nimesimama kwa nafasi. Victory is assured. Utashinda.
Amen.
Utashinda.
Amen.
Baraka utapata.
Amen.
Mafanikio utapata.
Amen.
Sasa shida yetu, mtu wa Mungu, we don't want to stand in the gap.
There is no one who is ready to stand There is no one.
Is ready. Mungu angalii
Ukijaribu kushika mtu mkono, anaondoka.
angalii utajiri wa Anataka tu mtu aliye ufunuo wa wacha nisimame kwa nafasi hii, mambo isije ikaendelea.
Familia yangu iwe safe, iokoke.
Mtazamaji wangu, Ningalikuwa wewe, ningalisimama kwa nafasi.
nijenge ukuta.
Ningalikuwa wewe, ningalisema kutoka leo, hizi mambo tumekuwa tukipitia, nimesimama kwa nafasi. Nao ukisimama tu, ukisimama, hiyo laana inavujikanga.
Amen.
Ukisimama, hiyo shida inavujikanga.
Amen.
Lazima usimame kwa nafasi.
Yes.
Na Mungu ako tayari. Mungu hana ubaguzi, anataka mtu ambaye ako tayari kusimama kwa nafasi. Jioni ya leo tukimalizia hii kipindi, ningaliwaomba watazamaji wetu msome tu maisha yenu vile yalivyo, msome situation zile mumekuwa mkipitia, zile pattern mbaya za kifamilia mumekuwa mkipitia. Hii kipindi ya jangwa mkitaka iishe, simameni kwa nafasi hiyo peke yake.
Amen. Amen.
Daudi alisimama kwa nafasi mahali tulianzia. Alisimama kwa nafasi maana njaa inaendelea kusumbua taifa la Israeli.
Kweli.
Alisimama kwa nafasi. Hakuna mtu mwingine wa Israeli alisimama kwa nafasi. It's only David ambaye alitafuta uso wa Mungu. Baada ya kutafuta uso wa Mungu, kiangazi ikaisha. Baada ya kutafuta uso wa Mungu, mvua ikaanza kunyesha, baraka zikaanza kupatikana, mambo yakabadilika. Ni nani atakayesimama kwa nafasi leo? Mtu wa Mungu. Unajua hata Sodoma na Gomora ingeangamizwa kama kungalipatikana mtu mmoja.
Oh, maandiko inasema ati Sodomu, ati Mungu alitafuta mtu wa kusimama kwenye gap, asimame katika zamu, ati asimamishe hiyo jangwa.
Mmoja mmoja tu,
Akasema akipata huko watu 50, ati hiyo mji itakuwa salama, Hasira yake hasira yake ataiachilia, hataiachilia, ataizuia kwa sababu ya huyo mtu.
itakuwa salama. Kulikosekana Kulikosekana.
Watu 50 wakakosekana, watu 20 wakakosekana, watu 30 wakakosekana, 40 wakakosekana. Mtazamaji, simama kwenye hiyo familia, simama kwa hiyo kijiji, simama kwa hiyo eneo, simama kwa hiyo mpango, hiyo boma, hiyo eneo unakaa.
Amen. Amen. Amen.
Wewe ndio Mungu mtu anatafuta.
Amen.
Wewe ndio yule mtu ambaye Mungu anauliza, nitapata wapi mtu?
Yes.
Laiti nipate mtu.
Yes.
Na mtumishi wa Mungu, acha nikwambie kitu kimoja tunapomalizia hiki kipindi. Watu wengi hawajui kusimama katika zamu ni kufanya nini. Kusimama katika zamu, maandiko inasema pale wakati tulipokuwa hapo kwa Daudi, Daudi akaambiwa na wale watu, si kwa sababu sasa tunahitaji sadaka, hatukuhitaji sadaka. Sasa hapa kifo ndio ilitembea, kifo ndio ilifanya nini?
Ilitembea.
Ilitembea.
Yes.
Kwa hivyo Tunahitaji na sisi watu kwa hiyo nyumba ya Sauli tuanike, tutunduke, tutundike vile walitutundika,
Vile
Yes.
vile walitua, tunataka watu watuue. Mtazamaji wangu pale nyumbani na wale watu ambao unatufuatilia, nataka nikwambie kitu kimoja, pastor. Watu hawajui ile maisha unapitia ni watu walienda wakaenda wakatoa sadaka kwa wachawi, mbuzi na ng'ombe, kondoo na pesa kwa waganga, wakainua madhabahu, wakafungua mlango. Manake anasema laiti ikipata mtu wa kufunga mlango. Kwa hivyo mlango uliofunguliwa, kama ulifunguliwa kwa kutoa, tunaufunga kwa kutoa. Sasa mpendwa mtazamaji wangu pale nyumbani, unazungumza na mimi ama unasikia injili hii, unasikia habari hizi, tumefika masaa sasa ya kujiunganisha na madhabahu ya Bwana. Watu walijiunganisha na madhabahu ya kilio na kuhangaika, wanahangaisha boma yako, wanahangaisha familia yako, wanahangaisha jamii yako, wanawahangaisha kama familia. Mtazamaji wangu, unaweza ukachukua sadaka yako, ukachukua dhabihu yako, ukaunganika na madhabahu ya Bwana, ukasema mimi nasimama kwenye zamu hii, ndiyo sadaka nainua, nipate kunyamazisha mahangaiko, nipate kunyamazisha kilio, nipate kusimama.
Mtazamaji, hiyo dhabihu yako inaweza ikakusimamia, inaweza ikasimamia boma yako, inaweza ikasimamia kazi ya mikono yako, maana waliofungua ule mlango waligharamika kufungua.
Wow. That's very nice.
Waligharamika. Na wewe jioni yaliyochukua nafasi ugharamike, useme vile walivyogharamika ndivyo na mimi nimegharamika, niondoe hiyo.
Very nice.
Do you know, Wagibeoni walipoulizwa na Daudi, mnataka tuwafanyie nini? Maana ule mlango ulikuwa umefunguka kupitia kwa kumwaga damu. Wagibeoni walisema tunataka nao wana saba wa Sauli tuwatumike,
Yes.
Ay, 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 ay.
yaani tuvunje kile walichoanzisha. Lazima hii kitu ifanyiwe spiritual cancellation. Mwenye alikufunga labda alienda kwa waganga akaachilia dhabihu kwa madhabahu ya waganga, na wewe kila wakati unaombewa haujawekelea dhabihu kwa madhabahu ya Mungu, you have a long way to go. Utatembea sana mpaka ile siku utafanya spiritual cancellation, ukazo
Yes.
Ukanzo hiyo.
Ukazo hiyo, maana walikufunga kwa dhabihu na wewe ujinasue kwa dhabihu.
Mtumishi wa Mungu, Kuna kitu mtumishi wa Mungu hapa unasema.
Umeshika kitu.
Nasema hivi, na hao wana wa Gibeoni wakamwambia, si jambo la fedha, si wala dhahabu lililo kati yetu sisi na Sauli au nyumba yake, wala si juu yetu kumuua mtu yoyote katika Israeli.
Katika
Kwa hiyo si hatuna shida na Israeli. Akasema, mtakayoniambia, mtakayoyanena ndiyo nitakayowatendea ninyi.
Mstari wa 5.
Mstari wa 5 inasema nini pale chini? Inasema hivi, wakamwambia mfalme, yule mtu aliyetupoteza na kutufanyia shauri la kutuharibu tusikae katika mipaka yote ya Israeli ni nani? Mipaka yote ya Israeli, basi tutolewe watu saba katika wanawe, nasi tuwatundike mbele za Bwana katika Gibeoni, katika mlima wa Bwana. Mfalme akasema, nitawatoa.
Case closed.
Mvua ikarudi.
Case closed.
Wakatoka katika nini? Jangwa. Israeli ikatoka katika jangwa.
Lazima ugharamike kutoka mahali shetani alikuweka, kutoka mahali alikufungia.
Aya, aya, aya.
Usipogharamika utabaki pale pale. Na hapo ndio watu wengi unasikia wakisema hao pasta wanaitisha sadaka, hao pasta ni wakora. Si ukora, ni wewe haujapokea ufunuo wa neno Maana ukijua utanasua maisha yako.
wa kujua.
Amen.
Angalia wale watu ujinasua, wale watu ufunuliwa, wanaelewa ya kwamba Neno linasema hivi na nitalifuata, maisha yao hayakuangi ya kawaida.
Yes. Amen.
Mtumishi wa Mungu, kuna kitu hapo umejaribu kuongea sana na mimi nimependa Daudi kwa sababu ya kutafuta jawabu.
Yes.
Daudi ni breadwinner wa Israeli na katika boma yake ametoka katika ukoo wa Jesse na Mungu amejitwalia sana sifa kwa Daudi mpaka akasema, "This man is a man after my heart, even I will not take this kingdom of the kingly kingdom kutoka kwa kwake." Kwa hivyo ufalme utakaa kwa Daudi milele. Daudi amewekwa hivyo kwa na Mungu kwa nini? Kuna kitu ambacho hapo nimejaribu kuona ambayo Daudi, hii si kitu jambo la kwanza Daudi kutafuta suluhisho. Maandiko inasema Daudi alipokosea Mungu akakuwa amekosa. Mfalme alikujiwa na mwonaji wake anaitwa Gadi, na Gadi akamwambia Daudi amekosea, na kutoka hapo Daudi akakimbia akitafuta jawabu kutoka kwa Mungu. Maandiko inasema akaenda kumtolea Bwana dhabihu kule kwa kina Arauna. Na hii story ni story watu huwa wanasikia tu, hawaelewi ni kwa nini Daudi anapenda kutafuta suluhu. Daudi anapenda kutafuta suluhu kila wakati na Mungu, na watu wengi ambao wanapenda kutafuta suluhu kwa Mungu nowadays hawapendi kusikia habari za sadaka, hawapendi kusikia habari Ya sadaka.
Za sadaka.
Ukitaka ukosana wa wokovu ni ikifika masaa unaongea kuhusu sadaka. Sasa tukiongea kuhusu sadaka, tunaongea kuhusu kutafuta wale watu ambao wangependa kutafuta suluhu ya kutoka katika shida ama jangwa ambayo wanaendelea wamejipata ndani yake ama ambayo mlango umefunguka wakajikuta katika jangwa. Maandiko inasema ati kulikuwa kumekufa watu 70.
70,000.
70,000.
Yes.
Na Daudi akaenda kutafuta suluhu.
Kabla mtazamaji wetu atume dhabihu yake, ningelipenda nimsomee Second Samuel chapter number 24 verse 1 and verse number 25. Hizo mbili peke yake.
Second Samuel chapter number
24 verse number 1. Ndiyo kabla utume hiyo dhabihu yako na usimame nayo, uweze kujielewa unafanya nini.
24.
Chapter 24 verse 1.
Hiyo ni first Second Samuel 24 Verse number 1.
Second Samuel, Samueli wa pili. verse number 1. Yes. Inasema
Inasema hivi, mtazamaji wangu pale nyumbani, tunasoma kitabu cha Samueli wa pili 24 mstari wa kwanza.
wa pili
Tena hasira ya Bwana ikawaka juu ya Israeli, akamchochea Daudi, akamchochea Daudi juu yao, akasema, "Nenda wahesabu wana wa Israeli na Yuda."
Verse number 15.
Verse number 15.
Yes.
Verse number 15 nasema hivi, mtazamaji wangu pale nyumbani.
Daudi amewahesabu.
Tunasoma mstari wa 15.
Amehesabu Waisraeli Na Mungu amekasirika.
Mstari wa 15 nasema hivi. Hasira ikawaka. Basi Bwana akawaletea Israeli tauni tangu hata jioni.
Wakawa kipindi cha jangwa. Hiyo ni jangwa sasa. Na wakafa watu 70,000 kutoka Dani mpaka Beersheba.
Watu 70,000
Verse number 25.
Number 25 inasema hivi,
Waendelea kukufa tu, maana wako jangwani.
Watu wanaendelea kukufa.
Wanakufa.
Watu wanaendelea kuingia kwa shida.
Yes.
Maandiko inasema hivi, verse number 25, verse number 15 pale
25.
Anasema hivi, naye Daudi akamjengea Bwana madhabahu huko, akatoa sadaka
Akafanyaje? Akafanyaje?
Akatoa sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani.
Na baada ya kutoa,
Basi Bwana aliiridhia nchi na tauni akaizuilia katika Israeli.
Kile kilifanya tauni izuiliwe.
Ni dhambi.
Mtazamaji wetu, hii neema inaweza ikakusaidia, pia inaweza ikakuponyoka. Inategemea na vile utajielewa, inategemea na vile utajiconnect na hii anga.
Yes.
Ukiangalia katika skrini yako kuna namba tumepeana pale, na ile namba itakusaidia, maana ukituma dhabihu yako, nabii wa Bwana atakutaja kwenye anga, nabii wa Bwana atakutaja kwenye madhabahu. Baada ya hili tunaingia kwenye ibada na tutakuwa tunaombea watazamaji wote wenye wametufuatilia, na dhabihu yako itakuwa inanena kwenye madhabahu ya Bwana.
Yes.
Kwa hivyo unaweza ukajiunganisha na dhabihu saa hii, na Mungu wa majeshi akakubariki.
Yes.
Mungu wa majeshi akakuondoe kwenye kipindi cha jangwa na akupande kwenye kipindi ambacho kitakuwa cha baraka, kitakuwa cha mafanikio, kitakuwa cha kuinuliwa.
Yes.
Kwa hivyo ninapomkabidhi mtumishi wa Mungu amalizie, ninasema ya kwamba wakati ni huu wa kutoka kwenye kipindi cha jangwa.
Yes.
Usichukulie kama mchezo, usichukulie kama mzaa.
Yes.
Chukulia in a very special way, a very special manner, na useme utajiunganisha na haya mahubiri, utajiunganisha na ile neema ambayo watu wa Mungu wameachilia, na baraka za Bwana zitakuwa juu yako.
Yes.
Mungu akubariki mtazamaji wetu.
Nafasi hii tukukaribishe katika ibada zetu, ukuje upate kubarikiwa na jina la Bwana lipate kutukuzwa. Kwa hivyo wale uko pale mahali ulipo, eneo ile huko unapatikana, ni vizuri sana kabisa kabisa unapotumia hizo namba na maelezo yetu kabisa kabisa ya kanisa ni yale unayoona yale hapo chini ya runinga yako ama hapo chini ya kio yako. Unapofuatilia hiyo utatupata, na jambo la baraka sana litapata kuandama ukiwa mahali ulipo. Kwa hivyo napenda nichukue nafasi hii nimkaribishe pastor apate kutuambia mahali kanisa lake linapatikana, na pia ukimuhitaji anaweza akapatikana wapi, na itakuwa ni jambo la baraka sana. Kwa hivyo karibu sana pastor, upate kuwakaribisha watu na uambie watu mahali kanisa lako linapatikana, na itakuwa ni ya baraka sana. Karibu.
Asante. Kama vile nilivyoanza kwa kusema, nafahamika kama Pastor Francis Kitheka. Kwa mitandao utanipata hivyo. Nafahamika kama Pastor Francis Kitheka Facebook na pia YouTube. Na mimi ni mchungaji wa kanisa la Jesus Healing Prophetic Ministry, Juja Road. Juja Road ukiuliza ni barabara iko wapi, ni barabara ambayo inatoka Pangani ukielekea Huruma upande wa Eastleigh. Kwa hivyo tuko pale stage ambayo inaitwa Oilibya, na ninasema Mungu awabariki, Mungu awainue na Mungu awatetee. Baraka za Jehova ziwe juu ya maisha yenu. Asante.
Shalom. Tuko na ndugu pale, mtazamaji wetu, tuko na ndugu pale ambaye anaweza kuwakaribisha na waambie naye anakuanga wapi na yeye ni mwana wapi, na itakuwa ni ya baraka sana. Karibu sana.
Asante, asante kwa hiyo nafasi ambayo umenipatia mtumishi ambaye pia ni babangu ambaye ndo ananilea hapa. Ninashukuru kwa hiyo nafasi. Kwa majina naitwa Joseph Ngari. Joseph Ngari, mimi ni mtoto wa Apostle Joshua ambaye ndo sasa niko katika reli ya kujengwa katika ile misingi ambayo yeye amejipanga. Niko nyuma yake tu hivyo na anategea mafuta ambayo ako nayo, pia mimi siku moja niangukie hivyo niwe na neema kama hiyo ako nayo. So nashiriki kwa hiyo JPC ndio madhabahu ambayo naabudu Mungu hapo, na pia na mtumishi wa Mungu hapa ambaye kwa sasa amekuwa rafiki yetu kwa sababu tunatembea katika anga moja. Basi pia nawaheshimu wote kama baba zangu, na nikiwa nao basi huwa nasikia furaha sana, kwa sababu kama mafundisho nimepata leo yamenijenga mahali pakubwa sana, mahali pakubwa, nimepata mafundisho mengine makubwa sana ambayo nashukuru kwa hiyo, na tazidi kuambatana nao ili ipate ile neema ambayo wako nayo. Kama vile tumesema, kwa kutii na kuheshimu ndoa mtu wa baraka anazipata kwa njia hiyo, kwa kutii na kuheshimu. Kutii mtumishi wa Mungu, kutii maneno yake vile anakuelekeza, kutii na kunyenyekea, hivyo ndio baraka zinapatikana kupitia njia hiyo. So na waheshimu sana na watii sana. Na wewe pia kama ungependa kwa mtu wa baraka ama ungependa kuambatana nasi pia upate baraka kama hizi pia, kanisa letu liko hapo hivi mtaa unaitwa Gachie, place inaitwa Kiuna Road, tuko hapo. Zaidi ya yote ukitaka kwa maelezo zaidi unaweza kupiga simu kwa namba zetu hapo na utaelekezwa, na mwisho wa siku utafika tuweze kuabudu Mungu pamoja na itakuwa ni ya baraka. Asante sana. Shalom, shalom. Karibuni nyote, karibuni nyote. Yes.
Isitoshe basi siku ya leo, kwa siku ya leo tuko na ibada ambayo ni ibada ya maombi. Inaanza saa 11:30 kama vile unajaribu kuona kwa runinga yako, hizo namba zinapita hapo. Nimekuambia ukisoma vizuri, maelekezi yetu zaidi na zaidi yako pale. Kwa hivyo kila siku ya Friday tuko na kesha Na kila siku ya Wednesday tuko na School of Prayer, na itakuwa ni ya baraka sana ukiattend ibada